Ndugu zangu, nilisema halmashauri ni kati ya madiwani na wataalamu, na hapa amesema rasi wetu, sisi ni ndege wa rangi moja, tunapaswa kuruka pamoja. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, iwe kwa madiwani iwe kwa wataalamu, tuko katika safari moja. Maandiko yanasema msigombane gombane njiani, wala tusichimbiane chimbiane mashimo njiani, ukitarajia mwenzako adumbukie. Kama kuna mahali unaona mwenzako anaenda kutumbukia, kuna nafasi ya kumwelekeza, kuna nafasi ya kumshauri, kuna nafasi ya kumuonya, kuna nafasi mengi, ili angalau asidumbukie kwenye shimo hilo, kwa sababu atakapodumbukia kupata ajali hakuna faida atakayopata. Kwa hiyo niombe sana turuke kama ndege wa rangi moja, tuwe halmashauri yenye upendo, halmashauri yenye ushirikishwaji. Naamini ya kwamba katika mkurugenzi huyu wataalamu wote wanafikika, na ninyi wataalamu madiwani hao wote wanafikika. Kwa hiyo sisi tunajenga nyumba moja, hatupaswi kugombania vito, bali tunapaswa kushirikiana tuijenge nyumba yetu ikamilike vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe hayo pia myazingatie. Lakini niseme mambo mawili tu niyaache hapa kwenu leo. Mkurugenzi, tumeona umefanya vizuri katika mapato, lakini bado asilimia zetu haziridhishi. Tuko asilimia 33 sasa kwa mujibu wa taarifa hii mliotupa. Tunaomba sana mkaze soksi. Vyanzo vyetu vinajulikanika na naamini umepanga utaratibu mzuri wa kusimamia vyanzo vile. Halmashauri ndugu zangu ni mapato. Halmashauri, waheshimiwa madiwani, ni mapato. Na sisi waheshimiwa madiwani kwenye kata zetu, kama kuna chanzo kimeorodheshwa cha kuipatia halmashauri mapato, tukisimamia vizuri, tusiwe vikwazo vya kufanya vile vyanzo visifanye vizuri. Maana yake ile asilimia 40 ya miradi ya maendeleo hatutaifikia, au ile asilimia 10 ya miradi ya vijana, akina mama na wenye mahitaji maalum haitawafikia kama endapo atakusanya vizuri. Kwa hiyo niombe sana mkurugenzi, kwenye eneo hili ukaze soksi sana, wewe na wataalamu wako. Fanye hima. Halmashauri yetu miaka yote, rasi ni shahidi, huaga tunafikia asilimia zile za halmashauri. Hatujawahi kuwa chini ya asilimia 80. Tumewahi kuvuka lengo, Mheshimiwa Rasi, tumewahi kuvuka lengo tukafikia asilimia 100 plus. Na niombe kwa mwaka huu wa fedha 25/26 halmashauri yetu ikiwezekana tufikie malengo hayo. Lakini jambo la pili, kama nilisema hapa mwenyekiti wa chama, mkurugenzi, kweli mji wetu hujakaa sawa, pamoja na makampuni na ninyi mpo, niombe pia hapa mzingatie vizuri. Sifa ya manispaa ya kwanza ni usafi. Huwezi kusema manispaa alafu inakuwa chafu. Kwanza ni usafi. Eneo hili mkaliangalie vizuri ili mji wetu uvutie. Tuko karibu na makao makuu yetu ya Dodoma. Tunaamini tutakuwa tunapokea wageni wengi, rasi ni shahidi. Yaani watu wamebanana kule Dodoma, mapumziko yao ni Singida. Lakini watakujaje kama mji kwanza unavutia, ni msafi, mji umepangika vizuri? Kwa hiyo tuangalie pia mji wetu uwe msafi. Ndugu zangu, mengine tutazungumza kwenye vikao vitakavyokuja, tutaendelea kukutana mara kwa mara kama baraza, lakini kwa leo itoshe kusema ni washukuruni sana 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 kuipekee kwa kuendelea kutuamini na tumefanya baraza letu vizuri la mwanzo mwa mwaka.